أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. وما بعد. أيها الحاضرون، nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sayyidina Dailami anasema fa idha dakhala lailatu Ramadan amara Allahu haula'i almalaika an yakufa ani tasbihi wa yastaghfir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia ule usiku wa kwanza wa Ramadhani ambao leo tuna chungu pili, basi Mwenyezi Mungu ana malaika spesheli wanaitwa Hamalatul Arsh. Malaika hawa hum malaikatul muqarrabina ila Allah, wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko wengine wote. Kazi yao ni kumdhukuru, kumsabihi Mwenyezi Mungu. Atasbihu indahum katanafusu indana, vile wanavyokuwa wanamtaja Mwenyezi Mungu bila mapumziko, kama sisi kuingiza pumzi ndani na kutoa nje, kama kupumua. Kazi kubwa. Sasa ikishaingia Ramadhani, amara Allahu haula almalaika, Mwenyezi Mungu huwapa amri malaika hawa an yakufa ani tasbih, wazistopishe zile tasbihati zao, wayastaghfir li ummati Muhammad, badala yake waelekeze kuwatakia maghfira na msamaha na rehma ummati Muhammad. Kwa hiyo hivi sasa tokea juzi wako katika kazi, Allahumma tub lahum, Mwenyezi Mungu akubalie ibada zao, toba zao, Allahumma ghfir lahum, Mwenyezi Mungu wasamehe, Allahumma arhamhum, Mwenyezi Mungu wape rehma hawa. Na kila dakika moja zinashuka rehma za Mwenyezi Mungu, material ya rehma kwa waja kama sisi. Ni kuonesha kwamba nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahrun akhar, tupo katika mwezi ambao haufanani na mwezi mwingine wowote. Bila shaka zitapatikana darsa kwa ajili ya Ramadhani, na hivi sasa sio wakati wake kwa hili ninalolisema. Hili ninalotaka kulisema ni kauli taarifa ambayo niliitoa kwa kifupi, lakini nielezee tena. Ni kwamba tulisafiri mnamo wa mwezi wa Shaaban, ambao mwezi wa Shaabani nao ni mwezi wa Mtume Muhammad. Shaaban shahri, mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu mimi. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, una kheri nyingi. Na ukijua Shaaban ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hata aya ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, wataalamu wanasema ilishuka mwezi huo wa Shaaban.
Inaonyesha kweli ulikuwa ni mwezi wake. Kwa hiyo kumsalia kwa kipindi kile ilikuwa ni muafaka sana. Nilisafiri mwezi huo nikawa nchi ya Kenya, na jambo hili katika baadhi ya misikiti ambayo nilipokelewa kwa tafrija na furaha, na nilifurahi sana na kuwashukuru kwa husni istiqbal, kwa mapokezi yao mazuri. Nililisitiza ili na lilichukua presi yake, watu walichukulia maamuzi kumsalia Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, na ushahidi mwingi juu ya mafanikio katika kuiweka mbele salatu ala nabii. Lakini mwishoni mwishoni mwa Shaaban, na tulipanga hivyo kurudi sasa katika nchi ya Tanzania ili Ramadhani itukutie katika nchi yetu. Wallahi tunashukuru kwa sababu ni ihsani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaenda na vyombo na vyombo vinaenda mbio kwa sababu Kenya ni mbali. Kile kitendo cha kusafiri halafu baada ya kurudi tukarudi salama, na wakati hapa katikati kuna ajali nyingi zinatokea. Hii ni kheri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulirudi, tulikutana na tuliokutana na wao, lakini pia tulirudi alhamdulillah salama salimini, na tuloendea yote kwa ukamilifu wake yamekuwa 100 ala 100. Ili nalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bado tunaendelea kuwa na mahusiano mazuri na jirani zetu wa Kenya, alhamdulillahi rabbil alamin. Na hata nilipokuwa Kenya niliwaonesha neema ya Mwenyezi Mungu alowapa. Nchi ya Kenya ina neema zake kidini. Kwanza kuna vyuo vingi sana, na hata hapa kwetu tuna wanazuoni ambao tunawategemea, lakini wamesomea huko Kenya. Sijui kama utaukuta msikiti hakuna hilaqul ilmi, vikazi vya kielimu, sidhani. Lakini pia Kenya pana kizazi cha Bwana Mtume Muhammad. Katika habaibu wa Kenya, ahli baiti wa Mtume wako pale. Kizazi pia pale kiko. Si kwamba hapa kwetu hakiko, lakini pale naona kama kimezidi. Hiyo nao ni sharafa. Kwa kuna masharifu na masharifa pale. Barakallahu fihim. Tulienda kufanya mambo ya counseling, sulhu kati ya familia na mambo mengi yanahusiana na hilo, lakini tulienda kufanya dawa, ulingano wa dini yetu ya haki, kuwakaribisha wasiokuwa Waislamu ndani ya Uislamu. Lakini tuliongea sana na Waislamu kwa sababu mara nyingi gari ikipata ajali watu wakafariki, basi huwa tunakimbilia majeruhi au maiti tutashughulika nao, ishaisha kazi yake. Kwa hiyo majeruhi ni Waislamu. Waislamu wengi wako mbali na dini yao, tulishughulika nao zaidi. Lakini upande wa pili, mambo yetu ya tiba, na hili si jambo la aibu kujinasibisha na tiba, kwa sababu ni sehemu ya dini, ni sehemu ya dini. Tulilifanya hilo. Sasa tumerudi nchini, kule tulivyoacha tunajua inshallah khairi, tushawaelekeza. Lakini pia na hapa tumerudi sasa. Baada ya kurudi, kauli ni hii ninayotaka kuisema kwamba watu wengi huuliza na kila wakipiga simu, Ramadhani tiba inaendelea au imesimama? Matibabu yataendelea? Visomo vinaendelea? Tulivyolelewa sisi kwetu kule Tanga, huwaga ikishaingia Ramadhani unakuta hizi shule za sekula zinafungwa. Huwa inakujaga musimu ambao mambo ya kisekula yanafungwa. Lakini walimu wetu wa dini Ramadhani tulitarajia pengine watupumzishe, bali Ramadhani ndo wanazidisha kasi ya kusoma kwa sababu ya mambo yafuatayo. Kwanza, wanaitakidi na ndivyo ilivyo kwamba hii Qur'ani itakiwa isomwe na watu wajifunze sana, kwa sababu mwezi wake wenyewe ni huu. Kwa hiyo hapa kuna fadhila kwanza kukisoma kitabu cha Mungu, haina haja ya kufunga madrasa, utaratibu wa kule. Lakini jambo la pili, Iblis maluuni amefungwa. Ni hadithi ya Abu Huraira, fa idha jaa Ramadhani futihat abwabil jinani, au riwaya nyingine abwabu samaa. Hufunguliwa milango ya pepo, hufungwa milango ya moto, wasufidati shayatin, na mashetani waovu wale hufungwa. Sasa kupitia mambo haya matatu, Ya watu wakidumisha qiraati al-Qur'ani, kisomo cha Qur'ani, kisomo cha fikihi, inawezekana fahamu zao zikawa kali kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo walikuwa wakiona ni nafahati, ni ofa, haina haja ya kufunga chuo na kurelax Ramadhani. Kweli miongoni mwa hisani za Ramadhani ni mtu kumpunguzia kazi zake, lakini kusoma si kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma muda mrefu na hatuna ule muda kwamba twende tukanywe chai. Kwa hiyo zile shifti tulikuwa hakuna sisi. Kwa hiyo kweli ilikuwa ikiisha Ramadhani tulikuwa vijana tunapiga hatua. Tunapiga hatua kwa sababu tunasomeshwa vitabu vingi na tunasoma muda mrefu. Hilo nililipenda. Sasa taratibu ile hapa kwetu nasi tunasema kuhusiana na matibabu, mashetani wamefungwa, lakini majini wako, kwa sababu majini nao watakiwa watende ibada, watakiwa wafunge. Lakini tunao binadamu wako ndani ya Ramadhani, lakini mara nyingine wanakengeuka, na tunao majini ndani ya Ramadhani lakini pia wanakengeuka kwa sababu hawakufungwa. Alofungwa ni yule Ibilisi na kizazi chake, yule Aba Sajda, Azazili. Kwa hiyo hao majini wako, na usishangae mtu Ramadhani akapandisha, anapandisha mtu useme mbona huyu hajafungwa, wanapandisha. Kwa hiyo tiba lazima iendelee Ramadhani, kwa sababu tunaamini kwa zile ofa nyingi za Ramadhani na hisi hata hizi dua zitakuwa zinapawa kuliko miezi ya kawaida. Kwa hiyo tunaweza tukasema yule mtu ambaye alikuwa na mdudu mbaya kichwani anamsumbua sana, biidhnillahi alkarimu tunaitumia ofa ya Ramadhani. So tunaambiwa na wanachuoni nini? Inna lillahi nafahatin fata'aradhu biha, Mwenyezi Mungu ana ofa zake zinapopatwa hizi zisiwachwe. Kwa hiyo tunapatiliza Ramadhani kuendeleza matibabu yote. Kama unavyoona watu wanahitaji kula, watu wanahitaji kuvaa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo pia mambo ya kikazi za kidunia hayasimami. Lakini pia upande wa pili, kitu ambacho hakinaga uthla, la uthla fihi, hakina likizo, ni mambo ya maradhi. Ni mambo ya maradhi. Kuumwa kwanza hakuna muda. Mtu anaweza akaumwa usiku, mtu anaweza akaumwa mchana, mtu anaweza akaumwa muda wa Ramadhani. Sasa hili jambo, kwa sababu pia tunashughulika na tiba za kisunna dhidi ya maradhi kama hayo, madonda ya tumbo, kuumwa na mwili, maradhi ya stroke, maradhi ya sukari, maradhi ya moyo, maradhi ya majini, maradhi ya nafsi, maradhi ya roho, maradhi ya akili. Haya tukisema tustopu kwa sababu imeingia Ramadhani, haya hayana Ramadhani, hayana utla, la yafturun, hayapumziki maradhi haya. Kwa hiyo lazima nayo vile vile tuendelee nayo. Kwa hiyo tunaendelea, tunasema as our usual, kama kawaida yetu, kila siku without missing, bila kukosa. Ili jambo ni mutawaliati, linaendelea, linafululiza. Kwa hiyo watu wenye matatizo ya maibilisi, njoeni tulie, tulie na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine Qur'ani ya ndani ya Ramadhani ikawa kali zaidi kwa ule wingi wa malaika, na Mwenyezi Mungu akamdhalilisha mdudu anayekusumbua kichwani. Naam. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo nilitaka kuisema, wala haina maneno mengi sana, kwamba ridhikeni kwanza, tumerudi. Hii ndo la kwanza, kwa sababu vyombo hivi havijui kama tumerudi. Tusharudi na tuko ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, njoeni katika senta yetu tuendelee na maombi, wale ambao wana haja hizo. Lakini na waliokuwa nje ya Tanzania, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Si kwamba sasa tumerudi Kenya, Wakenya shauri yao. Bado tunaendelea na wao, na bahati nzuri tuna kituo chetu au branch yetu pale. Kwa hiyo wakihitaji khidma yoyote hiyo pande ya Guraya Mwangi Samaki, pia watafika hapo, tutawapa kontakti zetu, watatibika inshallah kheri. Watu waliokuwa Omani na USA na Marekani waendelee na kuhitaji zile dua za usiku za vichinjo, waendelee kuzihitaji dua katika position hiyo. Naamini kipindi hiki ndio kipindi hasa, wasikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, tumkimbilie Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote ile. Sambamba na hilo, inshallah, wenye matatizo kama ubao unavyotuonesha hapa, matatizo ya hasadi, mambo ya kuchukiwa bila sababu, kukosa raha, kukosa amani, kupoteza kazi, mwelekeo, Mambo yote haya. Lakini dalili pia za vijicho, kubadilika rangi ya uso, kuwa na makovu usoni, kuumwa kisichojulikana, wa mashbaha na zaidi ya hivyo. Lakini dalili ya majini ya kichawi, lakini dalili pia za hatari zaidi kuhusiana na mashaitani, lakini pia dalili za majini mahaba na ufumbuzi wake. Bado matibabu haya yanaendelea, lakini mbali ya hivyo na durusu mbalimbali kuhusiana na munjiati al-Qur'an, maokovu ya Qur'an, ili utapike uchawi. Kuna baadhi ya sura kadhaa na idadi zao uzisome, ili kumdhoofisha jini mahaba usome nini, vitu kama hivi. Bado huduma hizi zinaendelea na taalimu zitaendelea kutolewa inshallah. Tutarajie mambo mazuri ya kufuruliza darsa zetu za misikiti inshallah khairi, na tunajiandaa kwa ajili ya Ramadhani. Kwa hiyo kauli ni hii, njoeni inshallah pamoja nasi. Tupo Tanzania na wengine bado tunaendelea kuwatumia dawa zetu popote walipo duniani. Inshallah nikutakieni mfungo mwema. Nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kwanza subra ndani ya saumu. Lazima tuwe wasubirivu. Mmoja aliulizwa ma huwa sabru, subra nini? Asema maana sabru ka antakula almirara bighairi taabus. Na hiyo ndo maana halisi ya subra. Subra nkana kama vile kula kitu kichungu, kama shubiri bila kukunja uso. Upewe kikombe kidogo cha kahawa lakini ndani yake kina shubiri, alafu unywe ukiwa mumbasitul wajhi mubtasimun, una smile bimili famika, kwa mdomo mpana, si kitu rahisi. Na saumu yenyewe inahitaji subra, na ukifunga vile ipasavyo, mambo matatu utayapata. Saumu hii inaleta attaqwa wasabra wal amana, inaleta uchamungu. Kupitia saumu utapata uchamungu, na hili ndo ambalo tunalitafuta, la'allakum tattakun. Yani bi Ramadhani alkarim, kwa kuja Ramadhani, yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Yani kuja kwa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atakaoteshe mche katika nyoyo zetu, jina lake unaitwa uchamungu. Mungu anipe takwa mimi nanyi. Lakini jambo la pili vile vile itakusababisha takwa sabra, utakuwa msubirifu. Kiasi gani unasubiria nafsi yako. Kwa hiyo utajifunza sifa ya subira. Lakini la mwisho, kupitia Ramadhan al-Mubaraka utapata sifa ya uaminifu. Ni kiasi gani umemwekea uaminifu Mwenyezi Mungu. Unaingia ndani peke yako, unaweza ukanywa hata maji afu ukitoka nje ukaambia watu mimi niko ndani ya saumu, lakini umemwekea uaminifu wa hali ya juu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ni matunda ambayo yanapatikana kupitia Ramadhani. La mwisho, bila kutawilisha sana, kwa sababu leo nahisi nitakuwa khatibu, nitaongelea vitu maalum kuhusiana na Ramadhani al-Mubaraka. Ramadhani ni kulliyati, Ramadhani ni chuo, Ramadhani ni kitivo. Ramadhani imekuja kutuonesha tu kwamba indana al-isti'adad, tuna uwezo, ila ujeuri umetutangulia mbele, kwamba hivi sasa imeingia Ramadhani, watu wana hamu ya kusomesha walimu na wengine wana hamu ya kupokea kusoma. Kila mmoja hivi sasa anatafuta hilqu dhikr au hilaqu dhikri, kikazi cha ilmu. Lakini pia Ramadhani wako tayari watu kuswali salatu tarawehi wa khamsu salawati, na hizi sala tano zote wako tayari watu kuzisali. Lakini ndani ya Ramadhani wako tayari kufunga. Sasa Ramadhani imekuja kukuonesha tu kwamba wewe ni jauri. Hata miezi isiyokuwa Ramadhani una uwezo wa kuswali khamsu salawati, ni ujeuri tu. Kwa hiyo Ramadhani imekuja kukuonesha tu hata nje ya Ramadhani unaweza kusali. Kwa sababu hivi sasa kuna mtu swala yake ni moja tu miezi mengine, lakini baada ikishaingia Ramadhani alkarimu anasali sala zote na humtoi msikitini, humkoseshi tarawehi, mtagombana. Lakini pia vile vile watu wana hamu kukaa kusoma. Mtu na majitabu yote atatafuta shekhe, masali mengi, anakuwa na tarkibu murakaba. Ramadhani inakuonesha hata nje ya Ramadhani wallahi una uwezo wa kuishi hivi. Kwa hiyo Ramadhani imekuja kutuonesha kwamba sisi tuko nazo isti'dad. Kwa hiyo hata nje ya Ramadhani tuishi katika sampuli ya namna kama hii, tutafanikiwa sana. Si unaona hata leo mtu yuko tayari kuyaacha maasi. Malasafi shadid, ya lalasaf, sisi tumeipokea Ramadhani kwa vitu vya ajabu sana.
Maanake itikadi yetu kwamba tunaagana na maasia yatakuwa ni haramu kuyafanya ndani ya Ramadhani, lakini nje ya Ramadhani si haramu. Utamkuta mtu hivi sasa anamwambia kabisa yule hawara wake, mwezi wa haki umekuja, mwezi wa toba umekuja, hii nyumba hii uione paa hii nyumba kwenu, tutakutana Ramadhani mosi. Hapo ataenda kuasi wa Mungu. Ramadhani haipokelewi hivyo, haipokelewi hivyo. Ramadhani inapokelewa kwa kheri, si kwamba kuagana na maasi afu ikishaisha Ramadhani tunarudia tena, itakuwa si lengo. Kwa hiyo maasi siku zote Mungu yuko, ni ya kuachwa kila kipindi, ila tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nihitimishe kwa kusema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni wengi tulikuwa nao mwaka jana, hata na mimi nawajua kabisa, ni wengi tulikuwa nao walitamani kuingia ndani ya Ramadhani kama hii, lakini qudratillahi wa inayatuhu haijawachagua, imetuchagua mimi na wewe leo tukaingia katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufunge, halafu mpaka ikiisha Ramadhani tutoke ndani ya Ramadhani tukiwa maghfurina, aswadaa, asiyaa, alqiyaa, auliya Allah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.